Karibuni wapenzi watazamaji, leo nataka twende tukatengeneze juice. Na hii juice ni juice ambayo inaipenda sana, inanisaidia, ni nguvu, ina nguvu, ni juice yenye vitamini nyingi, ni juice ambayo ni very very good kwa ajili ya afya yako. Inaleta nguvu, inaleta vitamini na mambo mengi kabisa. Mimi nimetoka gym saizi na kitu cha kwanza nachopata naenda kupata juice, alafu nitaendelea na mambo mengine. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe tu matunda ambayo nitaenda kuyatumia leo. Kwanza kabisa tuna carrot. Carrot ni nzuri sana. Carrot inasaidia ngozi. Carrot ina kitu kinaitwa beta carotene ambayo ni nzuri sana kwa ajili ya ngozi. Inasaidia antioxidant kusafisha mwili na sumusumu pia inasaidia macho na mambo mengine mengi. Ukitaka kuwa na ngozi nyororo tumia carrot. Kuna nyingine hii ni apple. Apple wote tunajua apple ni tunda. Apple lina vitamini nyingi. Apple linasaidia watu wenye kisukari, wenye BP, wenye mambo mengi, inasaidia kuzuia magonjwa mwilini. Na ndio maana kuna msemo unasema ukila apple kwa siku, kila siku, ina maana apple moja per day inasaidia kukuweka mbali na daktari. Kwa hiyo apple ni tunda ambalo ni very powerful too. Kwa hiyo tutaenda kuwa na tunda jingine ni beetroot. Beetroot haina sura nzuri sana lakini nitaenda kuyamenya baadaye. Beetroot ni tunda lenye nguvu sana pia. Lenyewe ndani ni jekundu kabisa, na ukishamenya na kusaga juisi yake inakuwa nyekundu kweli kweli kama damu. Basi kama ilivyo rangi yake, kazi yake kubwa ni kuongeza damu, inaleta vitamini nyingi mwilini, pia inasaidia watu wenye high blood pressure, inazuia mwili na magonjwa, inaleta madini mbalimbali kama potassium, iron ambayo ni kwa ajili ya damu, zinki na mambo mengi. Wamama wajawazito au wale wenye tatizo la upungufu wa damu, tumia sana hii beetroot, ni nzuri sana kwa ajili ya kuongeza damu. Na hapa tuna kale, kwa Kiingereza wanaita kale, lakini sisi nadhani huwa tunaita figiri au tunaita sukuma wiki. Sukuma wiki ni nzuri sana. Hii ni green. Na kitu chochote mboga mboga za green ni very powerful kwa ajili ya mwili. Zinasaidia mwili kuongeza kinga za mwili, zinasaidia kuboost immune, kufanya mwili uwe na nguvu na kujilinda na magonjwa. Ina vitamini nyingi, ina vitamini A, C na madini mbalimbali kama potassium, magnesium, ina fiber pia. Fiber hizi nyuzi nyuzi zake ukishakula inasaidia kuleta mmeng'enyo wa chakula kuwa mzuri. Kwa hiyo inasaidia kusaidia mmeng'enyo na hivyo mwili kuendelea vizuri. Sawa. Basi kitu kingine ni orange. Orange ni chungwa ambalo lina vitamini nyingi C. Wote tunajua vitamini C maana yake ni kuboost immune. Ukitumia sana matunda ya vitamini C maana yake unaleta kinga nzuri, unazifanya kinga zako za mwili ziendelee kuwa imara nzuri kabisa. Usishambuliwe na magonjwa kama vile mafua mafua, homa homa za hapa na pale. Kula sana matunda yenye vitamini C kwa wingi, utaona jinsi afya yako ambavyo itaimarika, itakuepusha na magonjwa mbalimbali, itakupa vitamini C na kuboost immune kwa ujumla. Kuna limao pia. Limao ni nzuri, nalo lenyewe halina tofauti sana na halina tofauti na chungwa. Kazi yake ni ile ile inayofanya chungwa, basi na limao inafanya. Sana sana limao lina vitamini C nyingi zaidi. Kwa hiyo usiache kula limao siku zote, limao ni nzuri sana. Lakini kuna hii ni ginger au tangawizi. Watu wengi hawajui umuhimu wa tangawizi. Tangawizi ni kitu ambacho ni kizuri sana. Tangawizi, yani unatakiwa usiache kula tangawizi, aidha kwenye chakula, kwenye chai au kwenye juice. Mimi nitaisaga ikiwa mbichi, ni very powerful. Tangawizi inasaidia digestion, chakula kusagika vizuri. Tangawizi inasaidia, ina boost immune pia, inasaidia, ina kuponya na magonjwa. Kwa mfano una Mafua mafua, sikia vibaya vibaya, basi yenyewe itakusaidia sana. Inapunguza maumivu ya viungo tangawizi, kwa sababu wanasema ni anti-inflammatory properties. Inasaidia kupunguza maumivu ya misuli, ya viungo, uvimbe. Kwa hiyo ni nzuri sana ukila tangawizi. Basi wapendwa, ngoja niende nikazioshe, nikamenye, nikakatekate, alafu niwaonyeshe jinsi ambavyo naenda kutengeneza juisi. Endelea kuwa pamoja nami. Kwa hiyo hii wapendwa, ndo juisi yangu tamu sana. Ngoja nionje. Kweli hapa unakuwa umefanya jambo zuri sana kwa ajili ya mwili wako, unakuwa umeupa mwili wako vitamini, madini na kila kitu, umeboost immune. Na hapa sichanganyi na maji, naenda kuinywa kama ilivyo. Asanteni wapendwa kwa kuendelea kuwa na mimi, asante kwa kutazama. Basi usiache kusubscribe kwa ajili ya mambo mengi mazuri. Asante sana. Cheers.